Leo ni siku nzuri sana ya ukumbusho wa baba yenu marehemu Mzungu. Ikiwa ni siku ambayo kwamba ni ukumbusho wake, ni vizuri kufanya mambo ama kufanya matendo yale ambayo kwamba yatakuwa yanaiga yale mambo alikuwa akitenda. Mnafanya mambo ili kwamba kule aliko muwe kwamba naye ataridhika. Mambo ni kwa mfano, kama kuna miradi aliyokuwa amewacha, pengine kama ni nyumba alikuwa anajenga, muhakikishe mumeijenga, mumeimalizia. Ni mashamba yamebakia, muhakikishe kwamba yamekaa vizuri, yamekuwa katika hali ambayo kwamba mtabaki na amani. Huo ndio wema na huo ndio uzuri, kwa sababu baba yenu marehemu Mzungu ninamjua na nilikuwa namfahamu vizuri sana kwa muda mrefu, na alikuwa hana maneno na mtu, na nyinyi msiwe na maneno, ili mkapate kupata baraka. Hata kama ameenda, ni ule mwili umeenda, lakini kiwiliwili kimebakia hapa na kiko pamoja na nyinyi, na mkapate kuwa na amani, mkapate kuishi hali ya kupendana, mkapate kuishi vizuri na majirani. Nakumbuka vizuri sana, ninaweza nikatoa ushuhuda mimi kama Bishop Malombe ya kwamba baba yenu alikuwa mtu muungwana, alikuwa mtu mzuri, alikuwa hana maneno na mtu, alipendwa na kila mtu katika kijiji hicho. Nanyi mkapate kuishi namna hiyo baba yenu vile alivyoishi, mkapate kuishi katika misingi ya kanisa, mkampende Mungu, mkampende Mungu, mkapende kanisa, na mkapate kuishi katika msingi huo. Mpende mama yenu, mumuheshimu, mkapate maisha mema ambayo kwamba yatakuwa yana upendo ndani yake na msingi ambao kwamba unaofaa. Msikae mbali mama yenu, msimdharau mama yenu, mpendeni mama yenu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni kipindi saa hii tunajiweka mbele yako, ukapate kutubariki, ukapate kubariki watoto hawa, ukapate kubariki mama huyu, ukapate kubariki mji huu.
Hello. Hey, mambo? Yeah, naitwa Mwarabu Mweusi. You know, nilikuja huku juzi, wajua naishi South Africa. And nilikuwa nimekuja na rafiki yangu, so tulikuwa tunapunga upepo pale, si unajua tena. So nimekuona kimbali ukitoka hivi. Bedhe umeweza. Uko poa.
Wewe nchizi nini?
Ah, it's beautiful, man. Eh? Yaani venye una walk pia unatoka, yani pia unanimaliza.
Kuniona sasa tayari unasema tayari unanipenda.
Ah, no that way, man. Mimi nakupenda.
Wewe acha zako bana.
Ah, cheki. Please, naomba tu nielewe. You know, mimi nataka next week to fly.
Kwenda zako.
Yani, ah, oh my God, man.
Achana na mimi.
It's beautiful.
Jinga. Wewe niga. Malizana nao.
Kombo, yani mpaka uanze kufikiria pia kule kuniitikia mimi.
Naam. So hivyo mama, mimi nashangaa niita na mimi niko hapa.
Hiyo tabia yako wewe haiwezi kubadilika. Eh? Utakuwa hivyo mpaka lini? Tulikuwa na maombi hapa mchana, mimi sikukuona ulikuwa kwa wapi kwanza.
Niko huko kwa mzunguko zunguko yangu.
Mzunguko ni muhimu kuliko haya mambo ambayo tuwafuatilizia hapa ya maombi.
Sema si nyinyi tayari mshafanya maombi nyinyi. Siyatoshi kwani mpaka mimi?
Wewe pia ulikuwa wahitajika. Wewe pia ilikuwa ni muhimu hapa. Na kwa nini umefanya hivyo?
Sasa mama, ambaye alikuwa anaombewa kwani ilikuwa ni mimi ama ilikuwa nani ambaye alikuwa anaombewa?
Hata kama we nani awe nani, lakini maombi yako kwenu nyumbani lazima wewe uwe ndani ya nyumba. Kwa nini umedharau?
Mama, unajua mimi si mtoto, mimi ni mtu mzima, najua chenye ambacho nafanya. Sasa mimi hata nashangaa mnanifatafata tu.
Umtoto.
Ah.
Umtoto kwangu wewe.
Wasemaje Kombo?
Kwani hujasikia chenye ambacho nimesema?
Kombo wasemaje?
Siregelei tena, sema tangazo ya vifo.
Sikia mama mwanangu.
Kombo mjeuri.
Haya, shughuli ya mzee hapa hukua. Umetafutwa kote hupatikana, alafu sijui ulikuwa wapi. Alafu huko mtaani sasa umetuchafulia jina, tutaweka wapi sura zetu? Mama juzi si ulisikia hapa.
Mimi nakwambia ameniaibisha huyu mtoto, yani mimi hata sijui nifanyeje. Sijui nikufanyeje Kombo.
Sema uchafulia jina.
Sasa kama utafanya vituko vyako, si wizi, si vitu, yani kwamba utaishi vipi lakini wewe?
Mambo ya aibu.
Maisha yangu ni maisha yangu. Wewe usinifuate na maisha yangu. Wewe una maisha yako pia wewe.
Sasa maisha gani ambayo uko nayo Kombo wewe?
Sasa kwani lazima gani?
Si maisha basi
Maisha
Maisha mimi yangu,
haya.
gani Kombo?
tutachunguzana nini?
Wewe ni mtoto wa kiume wewe nawe, unifuata vipi na maisha yangu? Tusichunguzane bwana. Yaani wanawake watuchunguze sisi wanaume, mpaka pia wewe naye mwanaume pia nao tuchunguze. Ah, tusichunguzane bwana.
Kumbuka na kurekebisha mdogo wangu.
Jipe shughuli mwanzo wewe.
Kombo, wamsikia mama?
Mtoto hana heshima, mtoto hana adabu.
We Kombo.
Achana naye.
Kombo.
Mwache.
Mama yule atatuharibia jina mama zaidi ya hivyo tunavyosikika saa hizi.
Mwache, mwache. Mwache vile vile alivyomwache.
Mama hiyo mwache yake ndo atafura kichwa mama huyo.
Sasa nitamfanyaje mtoto yule? Nitamfanya nini Kombo?
Mamake Kombo. Mamake Kombo. Mamake Kombo. Wewe Mamake Kombo.
Ah, usinivunjie mlango Hasani, una nini asubuhi hii?
Mtoto wako Kombo ameniibia mbuzi wangu.
Kombo?
Kombo si hata Kombo si Kombo si ni nani? Kombo wako.
Tangu lini mwanangu akawa mwizi?
Ni mwizi mtoto wako ameniibia mbuzi wangu.
Ah!
Eh?
Ah, mimi sijamuona Kombo akiiba hata siku moja.
Sasa mtoto ni mwizi, Kombo ni mwizi, ameniibia mbuzi wangu.
Ah, Hasani, hayo maneno unayosema ni ya kweli?
Ni kweli kabisa ameniibia mbuzi wangu. Ninachotaka mimi Mamake Kombo unilipe mbuzi wangu.
Hasani, mimi sina pesa. Sasa niona hali yangu hivi nilivyo, mimi pesa nitatoa wapi pesa Hasani mimi?
Sasa kujua
Eh?
Mama Kombo ikifika kesho asubuhi kama hujanipa mbuzi wangu, mimi napeleka ripoti polisi. Na nikifika polisi kule utamtoa kwa pesa nyingi mtoto wako. Kwa hivyo ni uchague, unipe mbuzi ama unipe 50,000 kule polisi.
Hasani, usifanye hivyo. Maana mimi sina pesa za kukulipa Hasani.
Mbuzi wangu.
Hasani, usifanye hivyo mwenzangu, usifanye hivyo.
Nataka mbuzi wangu. Nataka mbuzi wangu mimi.
Hasani. Sasa mwanangu, mzee Hasani alikuwa kwa hapa.
Ndio.
Asema ameibiwa mbuzi na Kombo.
Kombo?
Kombo.
Kombo huyu Kombo wetu.
Huyu huyu Kombo. Mzee Hasani akaniambia yuenda polisi, nikamwambia usiende polisi. Maana hata mimi sina pesa, lakini yeye yuadai asema mbuzi yake ni 5,000. Hata kulipwa 5,000 na mimi pesa sina. Eh? Nina pesa kidogo mwenyewe nilikuwa ninaekea chama. Sasa ndo nimeona afadhali nikuelezee, tuangalie kama wewe waweza kunisaidia pesa nusu na mimi nusu, tumlipe yule mzee asiende kule polisi. Maanake akienda polisi atakuwa makubwa. Na mimi kama ujuavyo sina pesa. Hizo tano zenyewe tu sina. Hizo ndo nitakuwa nazo, hizo ambazo zitahitajika polisi.
Mama. Sasa ule mkoba wako wa mambo ya chama nao uko vipi?
Mimi na kiasi kidogo tu hata hazifiki 5,000. Sasa ndo nilikuwa naomba kama una pesa zingine hata kama ni 2,000 uniongezee.
Mimi mama hapa mfukoni na shilingi 1,000. Sasa itabidi niende nikakope hiyo 1,000 tujalize ili tujaribu kuzuia mambo ya polisi.
Wewe kanikopee.
Maana mambo ya polisi mama ni makubwa.
Kweli.
Pale ni makubwa, pale hakuna dogo. Polisi ukipelekewa kesi polisi basi ya meza mengi yenyewe. Hata hiyo 5,000 inaweza kuwa kidogo.
Huyu mtoto
Sasa
fanya hivyo.
lakini mama, mimi nakwambia mama, mimi nachunga heshima yako sana mama, sipendi kufanya vitu ambavyo vitaenda kinyume na matakwa yako. Lakini sasa mama, sasa sina budi. Mimi Kombo nikipatana naye, mimi Kombo nitamalizana naye. Nitamfunza adabu ule Kombo. Mimi yamenifika mwisho mama.
Ni sawa, lakini nataka haya pesa haya.
Pesa mama nitafanya na zangu zote, pesa nitapata.
Tuyakamilishe.
Mimi si 1000 ninayo. Hiyo 1000 mimi najua nina marafiki ambao wananisikiza pia nikipata na shida. Najua nitaikopeshwa hiyo pesa na hata nikataka zaidi nitapata. Lakini mimi Kombo nikipatana naye mama, mimi Kombo leo sijui hapa patanuka leo mama.
Fanya bidii, fanya bidii, maanake mambo ya polisi hata mimi mwenyewe nayaogopa. Maanake jambo dogo la wakubwa, pesa hatuna. Fanya bidii ulete hiyo pesa mimi nipeleke.
Mama, mimi Kombo leo tukimpoteza mama. Kama ashaanza wizi wa mbuzi mpaka saa hizi atakuja kufanya kingine kikubwa mama, tutampoteza, atapigwa risasi huyo, tuletewe hapa mtu akiwa maiti hapa.
Hata sina la kusema. Sina la kusema na Kombo mimi. Kombo ataniua huyu. Kombo ataniua huyu, ndugu yako ataniua huyu.
Mambo ya Kombo hata yamenishinda kabisa mama.
Madamu ashaanza mambo ya wizi, tena wa mifugo.
Sasa mama, tusipoteze muda. Wacha mimi niende nikahangaike nitafute hiyo pesa ya juu yenye imebaki. Tuje tumalize nayo kesi ya mzee Hassan.
Fanya hivyo, maanake yule mzee alikuja mkali hapa. Alikuja mkali sana. Fanya hivyo asiende polisi ya maneno.
Lakini mama, wampendekeza huyo mwanao. Nipe tu ruhusa mimi kidogo mama, nitie adabu ile Kombo.
Kombo hata sijui, Kombo hata sijui kama hata sijui ataniweka dunia ipi Kombo. Kombo huyu asikii Kombo. Nimfanyeje huyu mtoto lakini?
Sio mpenzi wangu. Lakini venye ambavyo nakupenda. Mimi nataka nikupromise kitu kimoja mpenzi wangu. Kwamba nitakuoa.
Kweli mpenzi wangu?
Ndio. Nakuahidi. Unajua katika hichi kijiji chote nimezunguka, nimeangalia, hakuna zaidi yako.
Lakini nitafurahi sana.
Ni wewe tu barafu wa moyo wangu.
Nakupenda.
Zaidi ya hayo mpenzi wangu, unajua nini? Guess what?
What?
I have a surprise for you. Close your eyes. Open your eyes, baby. Oh.
Wow!
This is for you.
Thank you, baby.
Can we share?
So sweet.
Welcome, baby. Tam.
Thank you.
Lakini unajua nini so? Unaoneleaje? Kesho tukija tukimit.
Amekula kwanza. No.
Sasa niko na surprise nyingine.
Ah.
Unajua wewe nimekwambia ndio barafu moyo wangu. Zaidi ya hayo nahitaji huo mtima wako. Na mtima wangu hivi kitu kimoja. Cha mbele cha Waswahili wanasema kwamba umoja ni utengano ni hapana.
Ni ngumu.
Ni tamthilia ya nini ya Kiswahili.
Oh.
Sasa niko na zawadi yako nyingine baby. You see?
Wow, babe, najua unanipenda.
Nakupenda baby, nakupenda.
Asante. Thank you.
Hifadhi penzi langu kama vile ambavyo nahifadhi penzi lako.
Sawa.
Halafu kwa vile tunataka kwamba wanga wasituingilie katikati, chukua nini unajua? Ushakuwa kwenda ferry? Yeah. Sasa you take a padlock. Alafu fungue vizuri na ubane. Nichukue mimi niweke hapo kwenye moyo ubane. Uende zako mpaka feri.
Sawa.
Ukifika feri pale katikati ya bahari, chukua ile funguo zote tatu, zirushe pale katikati ya maji. Kwani kuna mwingine ambaye kweli atakayefungua kweli?
Hakuna.
Hakuna. Tutakuwa umenihifadhi penzi langu. Ya baby. Kama unaonaje?
Sawa.
Wow.
Kama ni mapenzi ya dhati, basi wacha mpenzi nikupe wewe. Kama ni shamba la maua, basi shamba langu ni wewe. Basi sikiza yangu nikwambiayo, yenye yatatuweka pamoja forever.
Wewe Kombo. Sasa peleka wapi hiyo redio?
Nilikuwa nasikiza madebe kule mahewa kidogo bro.
Ah, lete hapa, kwani nani asiyokujua? Chia chia hapa.
Vipi brother mwanangu?
Kwani unafikiria tukujue wasikiza redio wapi?
Sasa nilikuwa nasikiza redio bro.
Ah, kwenda huko.
Acha hizo bana. Yaani unataka pia napo ndekele mahewa bro?
Ah, poa baby, vipi?
Poa, ko poa.
Wow. Niko poa, uko smart kweli. Niambie.
Poa.
Vipi?
Mbona umekaa hapa muda mrefu hivi?
Ah, nimekaa tu hapo, si unajua kila uchao bwana inabidi mwanadamu anafikiria nini ambacho atakachofanya.
Sawa.
Karibu baby.
Asante.
Naam. Nipe mazuri basi najua kitu.
Mazuri mbona yapo? Siwajua tena.
Ah, si nakuelewa baby.
Kombo mpenzi wangu.
Naam.
Nikwambie kitu.
Niambie tu baby, ondoa shaka.
Najua nikikwambia utafurahia.
Okay, niambie basi.
Nakwambia. Niko na ujauzito wako.
Eti?
Niko na mimba yako. Yaani nakwambia hivi karibuni nitaita babake mtoto.
We. We, mwanamke wewe. He? Eti uko na ujauzito wangu? Wewe nenda kamtafuta aliyekutia ujauzito. Sio mimi. Kombo mwana mzungu. We. We. Mwanzo hebu tuheshimiane.
Kombo.
Nimekwambia tuheshimiane. Nenda ukatafuta alikutia ujauzito, si mimi. Kombo mwana mzungu.
Kombo mpenzi wangu, Kombo.
Tena alafu siendelee kukata mbao sasa hivi.
Kombo. Tafadhali Kombo.
Sasa nimekwambia kwamba
Kombo. Kombo.
Ujio wangu hapa na huyu msichana wangu ni kuhusu huyu kijana. Kijana amempachika mimba, na baada ya kumpachika mimba anamkataa. Sasa mimi nataka kujua walikuwa hawakujipanga kwa sababu gani unamkataa? Maana kulingana na mila na desturi ni wewe umuoe huyu msichana wangu.
Sasa Mzee Chengo, sisi tumekusikia. Ndio. Lakini sasa la zaidi nafikiri tutawacha msichana mwenyewe ajielezee. Ndio tusikie maongeo yake anasemaje.
Kombo amekuwa akinifuatafuata kwa muda mrefu sana. Nimemkatalia kama mara tatu hivi, lakini mwisho nilimkubalia. Baada ya kumkubalia ndio hayo yote akatokea. Sasa anasema ujauzito si wake.
Jomba.
Na mjomba.
Hao maneno yanaongea msichana ni ya ukweli?
Ni uongo kabisa.
Kombo. Kombo.
Naam.
Amepita nyumba ngapi?
Kwa hivyo ana wazimu, ndio?
Eh?
Ana wazimu msichana.
Mimi naambia maneno ambayo yaongea msichana ni ya uongo kabisa maneno.
Kombo utatuambia leo.
Ndio nakuuliza swali jomba. Ana wazimu huyu, hakuingia nyumba yoyote ile akatembea moja kwa moja akaja mpaka hapa.
Jomba, mbona mimi nakwambia wewe hutaki kunielewa? Mimi msichana simjui kabisa mimi.
Kombo.
Mimi mwanzo hata simjui huyu.
Keti chini hapa, kaa chini.
Hebu keti hapa. Keti chini sikize haya maneno.
Watu wanaongea wewe waenda wapi?
Tena tufanya tuna akili pia sisi.
Wewe Kombo mbishani wewe. Si usikize wazee wanasema nini?
Yeye huyu ana wazimu huyu, si ndio? Huko kote alikopita huko hakuona mlango wa kuingia mpaka akafika hapa.
Kombo wewe. Wewe.
Kama umemkataa mwanangu, mimi nitaenda naye na mimi nitaenda mhudumia, lakini wewe naona hutakuwa na maisha mema.
Nyumbani wewe.
We.
Wewe nyamaza wewe.
Shu.
Hawa wasingefika hapa kama si wewe.
Ona mambo ambayo yaleta sasa.
Mama huko Kombo mnamtetemeka sana huko.
Kombo, waona hao mambo ambayo yaja.
Yaani saa zote Kombo Kombo.
Kila jambo saini lako wewe la kwake.